Kuna hali ya wasiwasi inayodumu katika kisiwa cha Nzwani huko Komoro tangu uasi uliotokea mwaka jana, na hali ya kwamba wakazi wengi wa kisiwa hicho wanapinga kufanyika kwa uchaguzi huu ulioitishwa mapema na Rais Azali Assoumani. Duru ya kwanza ya uchaguzi huo utafanyika Machi 24 kufuatia kubadilishwa kwa katiba mwaka uliopita ili kuondoa mfumo wa muhula mmoja wa utawala wa rais. Bwana Humadi Msaidie, meneja wa kampeni ya Rais Azali, anasema mabaki ya baruti yalipatikana katika eneo lililotokea mlipuko na kusababisha majabali kuporomoka chini hadi barabarani sekunde chache tu kabla ya kuwasili msafara wa magari ya rais. Hakuna aliyejeruhiwa kutokana na ajali hiyo. Maafisa wa upinzani wanasema tukio la kuporomoka kwa mawe ni kawaida katika eneo hilo. Hakuna mgombea wa kiti cha rais wa upinzani anayeshiriki katika uchaguzi huo baada ya mahakama kuu ya Komoro kuwaondoa kutoka mashindano hayo kwa sababu za kasoro mbalimbali ya maombi yao. Katibu wa chama cha upinzani cha Jua cha rais wa zamani aliye katika kizuizi cha nyumbani Ahmed Abdallah Sambi, Bwana Ibrahim Mohamed Sule, anasema timu ya Azali hubuni mashambulizi au matukio bandia ili kuwapotosha wananchi kwamba upinzani hautaki uchaguzi wa huru.
Gouvernement, la preuve a été faite aujourd'hui que
Sule ni miongoni mwa wagombea wawili wakuu wa upinzani walioondolewa na mahakama kuu kushiriki katika uchaguzi huo.
on constate d'abord que nous avons un juge arbitre du contentieux électoral qui a été mis en place par une seule unique personne.
Kwanza una refari anayesimamia uchaguzi aliyechaguliwa na mtu mmoja, mtu huyo huyo anayegombania nafasi ya juu.
Même celui qui est considéré cette personne plus
Na una mahakama ambayo hii leo imedhihirisha ina upendeleo kwa kuwaondoa wagombea wawili wa kuaminika na wenye uwezo wa kumshinda mgombea wa serikali.
mais la preuve a été faite aujourd'hui que cette cour-là a éliminé les deux candidatures les
Kuna wagombea 14 waliobaki na 13 kati yao ni wagombea huru bila ya mgombea hata mmoja wa upinzani, na wachambuzi wanasema hawaamini uchaguzi huo utaweza kuwa wa huru bila kushirikishwa kwa upinzani. Mabadiliko ya katiba yatamruhusu hivi sasa Azali kuweza kubaki madarakani kwa mihula miwili ya miaka 5 kila mhula, na hivyo kuweza kubaki hadi mwaka 2024. Lakini Wanzwani wanadai kuwa ni zamu yao chini ya katiba iliyopita na itakuwa ni mwaka 2021 ndipo uchaguzi unabidi kuitishwa, na hivyo hawatambui uchaguzi utakaofanyika mwishoni mwa mwezi huu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.